Kidogo wasiwasi kuhusiana na ile mili ambayo tunaendelea kupata Shakahola. Tunavyozungumza kwa sasa ni mili zaidi ya 425. Kwa hivyo kama mashirika kutetea haki za kibinadamu tunasema ya kwamba these numbers are increasing every day. It was a shock kwetu kuona ya kwamba tutapata watu zaidi ya 400. Na tunapoendelea, manake hii ni process imefika fourth phase na bado hatujui itaendelea labda mpaka Disemba ama January mwaka ujao. Kwa hivyo tunavyoendelea kufukua na kutoa mwili katika Shakahola, our concern ni kuwa bado ile mili itakuwa ni mingi na itakuwa hakuna mahali ya kupeleka mili ile, kwa sababu ile storage facility ambayo iko hapo Malindi kutafika mahali itaweza kuwa imejaa, na tunavyozungumza tayari kuna dalili ya kwamba imeanza kujaa. Kwa hivyo sisi kama mashirika ni kusema ya kwamba serikali sasa ifocus na masuala ya DNA matching, iweze kuunganisha familia za wale mili ambayo iko pale ili tuweze kupunguza ile idadi ya mili ambayo iko sehemu ile ya Malindi. Kwa sasa pia jambo hili linaleta health hazard pia kwa wakazi wa Malindi. Kwa hivyo serikali kando na kushughulika na masuala ya process ya exhumation, sasa wangejikita katika masuala ya DNA matching ili wale ambao mili yao imepatikana pale waweze kuunganishwa na familia zao na wapewe mili na waweze kuzika katika sehemu kule ambao wanaweza kuzika. Kwa hivyo hii sasa ni jambo ambalo limetutia hofu, na kama watetezi wa haki za kibinadamu tunaomba ya kwamba sasa process ya DNA matching iweze kupewa kipaumbele katika process hii inavyoendelea, tulipoona ya exhumation na process ya autopsy.
Today we did a total of 12 postmortems, and among these 12 postmortems, 6 of them were female, while 4 were male. 2, we were unable to ascertain the gender. Children were the majority, which were 7, as adults were 5. Most of them were decomposed severely. This one was a person who had died while in hospital. We were unable to do postmortem on this person during the last time we were here because we were tracing the relatives who we were able to find, and that enabled us to do the autopsy. So this was a relatively fresh person. Then most of them we were unable to determine the cause of death, being that they were decomposed. 8 of them actually were decomposed, but 4 of them we were able to determine that they died because of starvation. That is all. Police cell. While in the police cell, he had refused to eat, so he was brought to hospital while dehydrated, while also starved. And in hospital, he still continued refusing to eat until he passed on. So what actually killed him was a complication which arose because of dehydration and starvation. Yes. Okay. Okay. Thank you very much.
Tende yake.
Sasa unakuta kametaje huyu
Tende yake ananipatia sura chonde ya mtoto. Ni wewe unapigia kalamu? Tende yake. Wewe ni kataizo umetoroka hivyo? Yenyewe ni mjinga. Tena huyu by the way ni kama umesikia. Nilikuwa nasema anakuja na wallahi ni kama ungesikia.
Nilijua je, mimi namjua huyu, very simple.
Acha nimpe tenda huyo ng'ombe.
Maana hivi tu ufunguo kila siku uko na nini ji.
Oh, ni hapa tu.
Vipi wewe ji? Ng'ombe wewe. Unajua nani alinifunza? Huyu jamaa akipigiwa simu saa ile imekatwa, anajifanya anatukana mtu. Kumbe siku ni katika zama za
Nasikia. I've heard your appeal and your appeal is successful.
Hey, hatulii.
Sawa.
hiyo umechanganya hata umechana naye.
Sir, you'll be on this side.
Oh, nisimame side.
Mm.
Nataka nikuwe giza giza.
Niko kwa nyingine. Hii ni sawa tu, unajua.
Sisi ni wadozi bwana, lazima tungoje.
Ruto around actually.
Hata wengine hawachukui simu.
Alikuwa anaongea na
No.
Hakuna.
Nilikuwa ambia kwani.
Napiga mingi bwana. Mpaka ina.